Habari gani mfuatiliaji wa BinaTv? Mimi ni Sostenes Ndunguru. Kuelekea game ya leo Taifa Stars dhidi ya Uganda, nimefika maeneo fulani ya Mbezi Beach huku juu. Nimekutana na mashabiki hapa wa Taifa Stars ambao watapata nafasi ya kuzungumza juu ya Taifa Stars mchezo wao leo dhidi ya Uganda. Mbele yangu ninaye shabiki hapa atajitambulisha, anaitwa nani na nitapiga naye story kuhusiana na mechi ya baadaye. Bwana bro, mambo vipi?
Safi sasa, kwema.
Mambo yanasemaje?
Nashukuru Mungu, habari za kwako?
Mimi niko fresh. Mimi najua wewe ni mtu wa kabumbu kweli kweli.
Kabisa kabisa.
Kwanza niambie brother, wewe ni shabiki gani?
Mimi ni Simba Sports Club.
Wewe ni mnyama.
Mnyama kabisa.
Mnyama siku hizi amekuwa peupe sana.
Ah, we usiseme peupe na kati ndio mwamba.
Ndio mwamba.
Eh, ndio mwamba.
Unamuona wapi mnyama msimu huu kwenye klabu bingwa Afrika?
Ah, mnyama msimu huu kwenye klabu bingwa Afrika kidogo ndio vile tuna matumaini, lakini sio ya kivile kwa sababu kikosi chetu kidogo kinapanda na kushuka.
Tuseme kwamba hii aliyovuka kwenda robo finali imekuwa ni bahati bahati tu, chupli chupli.
Sio bahati ila yani kinapanda na kushuka, kinapanda na kushuka.
Kwa sababu si umesema kikosi huna uhakika.
Sio bahati.
Sasa tunamwona wapi mnyama kuanzia hatua ambayo inafuata ya robo finali, ukiachilia mbali mchezo wa Raja Casablanca ambao utachezwa Januari tarehe 1 ya mwezi wa 4?
Mnyama akitulia anaweza kufanya vizuri, lakini kikubwa ni utulivu.
Unamwona mnyama akivuka kwenda hatua ya juu zaidi ya robo finali?
Yani ni maono yapo, maono yapo. Ndio maana
Nini ambacho kinakupa imani mnyama ambaye kwenye hatua ya makundi mechi mbili alipoteza, mechi moja alipoteza hapa nyumbani dhidi ya Raja Casablanca goli 3-0, lakini mechi moja kule ugenini akicheza dhidi ya Horoya aliweza kupoteza goli 1-0. Leo una uhakika na mnyama anaweza kwenda mbali zaidi kwenye klabu bingwa Afrika? Nini ambacho kinakupa imani hiyo?
imani inanipa kwa sababu ya kikosi tulichokuwa nacho. Kama kitajitahidi kucheza basi na kocha akiweka mbinu zake za uhakika tunaweza kuvuka hatua.
Ndio baada ya kuja Robertinho
Kingine hapo ni jazia hapo kuhusu mnyama. Kwa kifupi, mwaka huu hatukuwa na kikosi bora kile kama miaka mitatu minne iliyopita, lakini kikubwa tu kwamba Simba ni mzoefu kwenye yale mashindano, kwa hiyo ule ukongwe ndio unambeba. Kwa hiyo msishangae anafika nusu fainali hivi hivi kiaibu.
Baada ya kuja Robertinho kelele zilikuwa nyingi sana. Nakumbuka hasa baada ya kutoka sare ya 1-1 dhidi ya Mbeya City na Chama alitolewa dakika ya 30 kama nitakuwa sijakosea. Makelele yalikuwa mengi sana juu ya kocha Robertinho. Baada ya kuifikisha Simba kwenye hatua ya robo finali klabu bingwa Afrika, je, tuseme sasa Robertinho anatosha kuendelea kwenye kikosi cha Simba na tunapaswa kuwa na imani naye?
Robertinho ni kocha mzuri, si kwamba kocha mbaya, hapana. Ila pia ana bahati mbaya kwa sababu hakukutana na kikosi kile ambacho
Kisajili yeye mwenyewe
kimetimia, ambacho labda amesajili mwenyewe. Ndio chanzo ambacho labda Robertinho kinamsumbua, na mifumo yake anayoingiza wachezaji huwa hawaikamati kwa haraka, lakini kama wataikamata hatua ya nusu finali tunaiona.
Sawa brother, mimi nataka tumalizane na hii habari za Simba, nataka tumtazame Taifa Stars ambaye leo watakuwa uwanjani dhidi ya Uganda. Kundi limekuwa gumu kweli kweli, tuna wababe. Yuko Algeria ambaye sasa hivi anaongoza kundi akiwa na pointi zake 9, lakini Niger anafuata kwenye kundi akiwa na pointi 2. Tanzania na Uganda wako chini pale, leo wanakutana. Hii mechi unaiona vipi?
Hii mechi ni ngumu. Mechi ni ngumu kutokana na wapinzani wetu tunaokutana nao. Sasa ni lazima tujiandae kisaikolojia na wanasema yani kwamba tuwe ngangari kwa kila kitu.
Tuwe tayari tukapambane.
Ya, tuwe tayari tukapambana.
Mechi ya mwisho ya mashindano ya AFCON Uganda alikuja hapa Tanzania, achilia mechi mbili zile ambazo tulifungwa mwaka jana za kufuzu CHAN. Za AFCON, mechi ya mwisho Tanzania alikuja hapa 2019 kama rekodi zangu zitakuwa ziko sawa, tulimpiga goli 3-0. Leo unaona kile ambacho kilitokea kwa Mkapa miaka ile kadhaa ya nyuma kinatokea.
Wao ndio wenyeji, lakini wenyeji wao ni kama wageni kwa sababu wote tupo nchi ya watu.
Ya Misri, mechi inafanyika Misri.
Ya. Ehe, lakini sasa hapo ndo kama ninavyozungumza kwamba lazima wachezaji wawe tayari kwa ajili ya nini, ya mchezo.
Nataka tuzungumze juu ya kikosi ambacho mwalimu Adel Amrouche amekiita kwenye kikosi chake. Shida kubwa, watu wengi walikuwa wakilalamika juu ya kuachwa kwa Shomari Kapombe na Mohamed Shabalala. Kwako wewe, kwa mtazamo wako, unadhani hii iko sawa na unadhani inaweza kaleta madhara yoyote kwenye mchezo wetu wa leo?
Yaani hata mimi nalalamika.
Kumbe wale wanaolalamika, kwa hiyo uheshimu kile ambacho mwalimu amekifanya.
Hata mimi ni mmoja wapo. Wachezaji ambao unawajua kabisa kwamba hawa ndio left na right.
ni fullback za kuaminika. Hey.
Alafu leo nawaacha kweli?
Kwenye yale maeneo yuko Kiwana Shomari ambaye anacheza Young Africans, lakini pia yuko David Charles Luhende ambaye anacheza Kagera Sugar, lakini pia yuko Haji Mnoga. Kwa hawa wachache ambao umeona wameingia kwenye kikosi, uoni kwamba wanaweza kuziba lile pengo ambalo limeachwa na Shabalala na Shomari Kapombe?
Hawa watu wawili unaowataja Shabalala na Shomari Kapombe, Tanzania hii hakuna.
Unasema
Tanzania hii hakuna beki wa kushoto kama Shabalala.
Balala.
Hakuna beki wa kulia kama Kapombe.
Watu wanakuambia kuna mwaga maji sasa hivi pale kikosi cha Yanga. Ball linatulia, ball linakwenda, kila kitu kipo pale. Joyce Lomalisa Mutambala. Uone kwamba ni kama unakosea wananchi hivi.
Sasa ushasema Joyce Mutambala ni mtu wa wapi?
Huyo sio raia wa
Kongo.
Kwa hiyo
hapa.
Sio Mtanzania.
unazungumzia sio unazungumzia wachezaji wa ndani.
Kikosi cha timu ya taifa. Naam.
Wachezaji wa ndani.
Ila tukiweka na watu wa nje, watu ambao wapo kama Shomari Kapombe na Shabalala wapo.
Sasa wewe Shomari Kapombe na Shabalala unafanisha na mautopolo hao?
Sawa, nataka nisikie neno kutoka kwako. Kama ungepata nafasi ya kukutana na mwalimu Adel na msaidizi wake Morocco Hemedi, ungewaambia nini hasa kuhusiana na machaguzi ya kikosi ambacho wamekifanya kuelekea mechi ya Uganda?
Machaguzi waliofanya sio mabaya, lakini shida ambayo tunazungumza kwamba ni hii ya kuacha wachezaji wawili ambao ndio nchi inawategemea.
Kwa kifupi wale ndio beki zetu muhimu kwa hapa, unaona?
Yaani ndio beki ambayo nchi inategemea.
Naam.
Sasa leo unaiachaje?
Sawa, mimi nataka niendelee kupata maoni ya watu wengine tu ni wanazungumza nini kuhusiana na Taifa Stars. Mimi nikushukuru sana.
Asante.
Maliza na jina lako. Mwanzo wakati tukaanza tuliingia tu kwenye stories zetu, hatukumaliza na jina. Hebu jitambulishe, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Ali aka Bonge aka wanamwita Mwindi wa Kusini.
Mimi nikushukuru sana.
Na hapa kuna Hamisi Munda aka Munda.
Mimi nikushukuru sana. Bwana, hapa ambapo tunapiga stories za michezo yuko dada ambaye amekuja hapa, naamini huyu ni shabiki halisi wa Taifa Stars na kwanza amevaa jezi ya Stars. Mimi nikupongeze sana.
Mimi siko huko.
Haupo kwenye Stars. Sawa, bado watu wengine wako hapa tunapiga nao story juu ya mechi ya Taifa Stars. Naye brother hapa. Naye brother hapa, nitarudi kwake. Brother, mambo vipi?
Poa kabisa.
Bwana, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Ayub Mohamed Saidi.
Bwana Ayubu, Stars leo yuko uwanjani.
Yes.
Lakini kabla tujafika huko nataka kufahamu wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni mwananchi mwenyewe.
Wewe ni mwananchi.
Yeah.
Umeongea kwa kujitutumua sana, ukiwa unavimba kweli kweli.
Sana kabisa sana.
Nini ambacho kinakupa jeuri?
Kwanza cha kwanza kinaponipa jeuri, kikosi changu kwanza cha msimu huu, misimu zote mingapi? In Africans kikosi kimekuwa kikosi kikubwa, kikosi bora, na hata wanaoingia kwenye 18 zetu mnaona tunawajabisha.
Unamuona wapi Da Young Africans kwenye mashindano ya shirikisho msimu huu?
Tunaenda kuchukua kikombe.
Unasema?
Tunaenda kuchukua kikombe.
Hili naomba ulinirudie mara mbili.
Nasema tunaenda kuchukua kikombe
Kikombe cha nini?
cha shirikisho barani Afrika, in Africans.
Bwana, hili neno limeanza kuzua utata hapa.
Tunaenda kuchukua kikombe. Wananchi sisi tunaenda kuchukua kikombe.
Kwenye mashindano ya klabu bingwa kombe la shirikisho sasa hivi timu ambazo zinaonekana kuwa na ubora wa juu sana. Yuko FAR Rabat kutoka Morocco, lakini yuko Pyramids ya kutoka pale Misri, yuko Young Africans. Hizi ni timu ambazo kuanzia raundi ya kwanza mpaka sasa hivi raundi ya nne imechezwa, zimekuwa na performance bora sana. Unadhani kama mtakutana na hao kati yao kwenye robo finali, mnaweza mkavuka kwenda kwenye nusu finali?
Yes, tuna watu na sisi ni Africans, wananchi tuna watu.
Pyramids mlishakutana naye 2018.
Si ndio?
Mlipigwa nyumbani, nje ndani.
Ndio.
Una uhakika Da Young Africans wa sasa hivi anaweza kafurukuta mbele ya Pyramids?
Wakati ule tunapigwa nje ndani na Pyramid, kikosi chetu kilikuwa kina wachezaji ambao kila mchezaji mwenye ana machwadi yoyote. Lakini sasa hivi wachezaji wa Yanga ni wachezaji wanaojituma na waogopi timu yoyote ile. Yaani yoyote anayesogea kwa wananchi anakaa. Hata Pyramid tukutana nao kazi itakuwepo.
Atakavyotolewa Da Young Africans, mimi ni kuahidi tu nitarudi tena hapa.
Sawa.
Nataka tuzungumze juu ya Taifa Stars.
Ndio.
Kelele kubwa zimekuwa kuachwa kwa walinzi wa pembeni Shomari Kapombe na Mohamed Shabalala. Unadhani mwalimu Adel alifanya kosa kubwa sana kuwaacha hao wachezaji?
Kiufundi watu tunatoa tumsikize mwalimu. Sio kila mwalimu anapokuwa anachagua wachezaji anaacha wachezaji tunakuwa tunawakosoa. Hicho ndio kinafanya timu yetu ya taifa tunafeli kila siku. Yule ni mwalimu ameaminiwa na wa serikali, ameletwa na serikali, kwa hiyo inabidi tumsikilize. Kumwacha Shabalala, kumwacha Mohamed nani Kapombe sio sababu, kwa sababu kuna wachezaji wengi hapa. Hata ukiangalia timu ya Brazil ilimwacha yule Ronaldinho 2010 na ngapi ile. Ronaldinho alibaki akachukua Romario kombe la dunia, Brazil ikaenda 2002 ikachukua kombe la dunia. Kwa hiyo kuacha Kapombe, kumwacha na Shabalala sio sababu. Hao wachezaji waliochaguliwa wana uwezo.
Katika historia ya hivi karibuni ni mara ya kwanza Da Young Africans anaingiza wachezaji wengi kwenye kikosi cha timu ya taifa, na Simba tunamshuhudia anaingiza wachezaji wachache sana. Yanga kwa idadi akiingiza wachezaji 7, lakini Simba akiingiza wachezaji watatu tu, wawili ni magolikipa Aishi Salum Manula, Beno Kakolanya na mchezaji mmoja tu Mzamiru Yasin. Unadhani hii inatoa tafsiri gani kwa soka la Tanzania?
Hii inatoa tafsiri kwamba kocha wa timu ya Yanga Nabi, Profesa Nabi ni kocha anayewafundisha wachezaji na wachezaji wanaelewa, kwa sababu toka Toka kocha aliyokuwepo Yanga na huyu kocha aliyokuja, wachezaji wengi yani amtumani mchezaji mmoja mmoja. Baada ya kuwafundisha wachezaji, kila mchezaji anaelewa jinsi gani ya kufanyaje ya kutumika. Kwa hiyo Yanga kuweza kuwachukua wachezaji wengi kwenda timu ya taifa ni kutokana na mazingira ya Nabi. Nabi Profesa amewafundisha wachezaji, kila mchezaji anajituma, na ndio maana umeona wameitwa wengi kwenye timu ya taifa.
Tuangalie sasa mechi ya leo ambayo itafanyika pale Misri kwenye uwanja wa Suez Canal. Tanzania atakuwa mgeni wa Uganda. Mechi hii unaiona wapi? Mara nyingi tumekuwa tukicheza na Uganda, iwe ni wachezaji, iwe ni AFCON, iwe ni CHAN, tunapata matokeo kwa uzito sana. Tunapata ugumu mkubwa sana kupata matokeo kwa Uganda. Mechi ya leo unaitazama vipi kwa upande wako?
Mechi ya leo ni ngumu kwa sababu hizi timu zote mbili tunapokutana si na Uganda. Uganda inakuwa ni timu ambayo inatusumbua sana hasa Tanzania hapa. Mechi ni ngumu, si mechi sio rahisi kivile tunavyodhania. Japokuwa sisi sasa hivi timu yetu kidogo ya taifa tunaweza kupambana na popote, lakini mechi ni ngumu. Inatakiwa tu wachezaji wajitume na dua za Watanzania ziwe nyingi.
Mwalimu Adel ana muda mchache sana hapa Tanzania. Unadhani kwa muda huu ambao amekaa na Taifa Stars, yawezekana ameitengeneza ikao ya kushindani mpaka tukaweza kumfunga Uganda?
Hamuna hiyo, hamna hiyo.
Kwa hiyo hatushindi leo.
Kushinda ni matokeo, mpira una matokeo matatu, lakini kwa muda kocha aliyochaguliwa, muda aliopewa timu ya taifa ni muda mchache sana, hatuwezi tukamlaumu, lakini matokeo yote yatakayotoka, kwa sababu amepewa timu muda mchache sana, hatuwezi kumlaumu kocha. Hata matokeo tukifungwa tushinde, bado kocha anatakiwa tumpe muda, kwa sababu amepewa muda mdogo sana.
Kwa kikosi ambacho kimeitwa, unadhani nani ambaye amebeba matumaini ya Taifa Stars kwenye mechi ya leo?
Aliyobeba matumaini timu ya taifa kwa leo, amebeba matumaini ni Simon Msuva. Msuva.
Sio captain.
Msuva.
Sio captain.
Msuva.
Brother, hapo unakubaliana na hichi alichosema, aliyebeba matumaini ni Msuva? Aliyebeba matumaini ni Msuva au ni Mbwana Samatta?
Bwana Samatta.
Brother huko anasema aliyebeba matumaini ni Mbwana Samatta. Unadhani eh? Unasema
Msuva ndio kabla matumaini ya Tanzania.
Mbwana Samatta ni mchezaji ambaye ana uzoefu mkubwa sana, kacheza TP Mazembe, kacheza Genk, kacheza Premier League, kacheza Uturuki pia. Huoni kwamba yeye uzoefu wake ni mkubwa sana kwenye soka kumzidi Simon Hapgood Msuva?
Ni mzoefu ndio, lakini hajitumi kwenye timu ya taifa. Yaani ni mchezaji, anakuwa ni mchezaji wa kawaida akiwa kwenye timu ya taifa.
Tunavyozungumza Mbwana Samatta mpaka sasa ni ndo mchezaji ambaye ukiachana na Mrisho Alfani Ngassa, ni Mbwana Samatta ambaye anaongoza kwa kufunga magoli mengi kwenye kikosi cha timu ya taifa. Huoni uzoefu wake, experience aliyonayo, anaweza akaitumia akatuvusha kwenda kwenye hatua inayofuata?
Msaada mkubwa wa magoli ya Samatta ni Msuva. Msuva ndio anafanya kazi kubwa ya kutengeneza, Samatta anamaliza. Lakini Msuva ndio tegemeo la Tanzania.
Kundi namna ambavyo limekaa, tuko nafasi ya tatu nyuma ya Nigeria, Algeria, Uganda. Sisi tuko pale chini tukiwa na point moja. Unadhani hilo kundi tuna nafasi ya kutoboa? Tumalize brother, unamwona Stars akitoboa kwenye hili kundi?
Unamuona sasa akitoboa kwenye hili kundi.
Naam, unajua Mtanzania wote hata unapoenda vitani huwezi kusema mimi na stoboi.
Asante sana.
Sisi tunatoboa.
Kwa hili tulibebe kama nchi sasa.
Kama nchi lazima kwanza kupambana. Kupambana, yani kwanza ni umoja. Kwanza cha kwanza wachezaji kwanza wanatakiwa wapendane. Kupendana ndo umoja wa kutoboa.
Na wasikize maagizo ya mwalimu.
Yani kwanza kupendana. Wakipendana wachezaji tunatoboa mzee.
Nataka tumalize na issue ya Feisal Salum ambayo kwa muda mrefu hajaonekana na Young Africans, lakini mwalimu amemwamini na kumuita kwenye kikosi cha timu ya taifa. Unaiona nafasi yake ya kutumika kwenye kikosi cha leo?
Nafasi ya Feisal kwenye kikosi cha Taifa Stars ni kubwa sana. Kwa sababu Feisal kwanza ana kipaji binafsi, pia ana uwezo binafsi, cha tatu yani anajituma. Feisal ni mchezaji mkubwa sana, mchezaji mzuri, ana uwezo mkubwa.
Uone kwamba kukaa muda mrefu bila kucheza game za kiushindani inaweza ikamletea hali ya kuto kujisikia vizuri leo?
Hapana, haiwezi kumletea hali ya kutokusikia vizuri kwa sababu alipokuwa yupo katika harakati zake alikuwa anafanya mazoezi, umeona anafanya mazoezi sana tu. Kwa hiyo Feisal ataperform vizuri.
Kwenye eneo la kiungo watu ambao wako, yuko Novatus Dismas ambaye anacheza ligi kuu ya Ubelgiji, yupo Himid Mao Mkami ambaye anacheza ligi kuu ya pale Misri, lakini pia wapo Watanzania ambao wamepata nafasi ya kuitwa pale. Unadhani nafasi ya Feisal Salum inaweza ikaonekana mbele ya hao watu ambao wanacheza ligi nje ya Tanzania?
Kwa professional kama kocha, kwa mimi muonekano wangu ninavyoona, kwa leo hapana.
Kwa Feitoto.
Unadhani kwa nini kwa leo hapana?
Unajua kwa sababu gani? Ana muda kidogo, ana kama mawiki kadhaa hajacheza mechi za mashindano ya kimashindano.
Nadhani ni miezi kadhaa.
Miezi kadhaa hivyo. Hajacheza michuano ya kushindana. Unajua kama mchezaji lazima ucheze kushindana. Achana na mazoezi. Kushindana na watu tofauti ndo pale hata unapoitwa timu ya taifa. Mimi mwenyewe sidhani kwa kuitwa leo kwenye timu ya taifa. Kwa na mimi moja kwa moja asilimia zangu kupata nafasi katika kikosi kwa leo Feitoto, hapana.
Nadhani tumalize hapo na brother. Kwa namna ambavyo mwalimu Adel amekuja ameita kikosi, tuhitimishe. Je, tunaiona timu ya taifa inafuzu AFCON 2023 au mwalimu tusimhukumu kwa matokeo ya AFCON ya msimu huu?
Ni kweli inaweza ikafuzu kwa sababu hata tulivyo mechi ya mwisho tuliwafunga ile nani, tulitoka tuliwafunga ile.
3-0.
Achana ile 3-0 kwanza, kuna nyingine ya kirafiki tuliwafunga ugenini kule.
Ya.
Tuliwafunga. Kwa hiyo Uganda ni ya kawaida sana. Tuna Mbwana Samatta, tuna Dismas, tuna nani, watu wengi wazuri. Tuna mabeki Bakari Mwamnyeto.
Unadhani mwalimu anapaswa kuhukumiwa kama atapoteza mechi ya leo dhidi ya Uganda?
Kumhukumu mwalimu sio sawa. Japokuwa ameshirikiana lakini na viongozi wa hapa kuchagua kikosi, hajakurupuka tu na kuchagua.
Ya, kina Hemedi wako pale, Hemedi Morocco yuko pale, lakini pia meneja wa timu Nadiri Harubu Cannavaro
Sawa.
Bro, tunaionaje hii?
yuko pale. Nadhani walikuwa na nafasi kubwa pia ya kumshauri mwalimu. Unadhani mwalimu leo anapaswa kuzingatia nini hasa?
Ni matokeo tu. Matokeo ndio muhimu, tukaze. Ndio la muhimu kwetu.
Sawa, mimi nikushukuru sana, tumalize na wewe unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Ali Saidi, ni mkazi wa Mbezi Beach.
Ni shabiki wa timu gani?
Ya, da Yanga Afrika, mwananchi.
Bwana, mimi nikushukuru sana brother, mimi nikushukuru sana, nikushukuru sana, nikushukuru sana.
Mwananchi. Haina shida, haina shida, shida kamanda. Kila laheri, kazi njema.
Shukrani sana. Bwana, sisi BinaTv tunahitimisha hapa, tunaondoka tunaenda kituo kingine, tutakutana tena na mashabiki wa Taifa Stars.